Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi?
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.3 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumatatu hii njema ambayo Mungu amenipa nafasi ya kukutana pamoja nawe. Nafikiri ni jambo jema kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi katika wiki nzima iliyopita. Mkono wake mwema umetulinda, umetutangulia, na hatimaye Jumatatu ya leo tunaenda kutembea pamoja nawe tena. Hii ni neema ya ajabu sana, na tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa sababu ya Jumatatu ya leo. Na mimi ningependa nikuletee ujumbe wa kinabii siku ya leo ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Na kabla sijasema ujumbe huu, ningependa nimshukuru Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako. Umekuwa Mungu mwema mno. Katika wiki nzima iliyopita tangu Jumatatu mpaka jana Jumapili, tumeona wema wako Baba kwa namna tofauti sana. Kuna mazingira tulikata tamaa, lakini Mungu katutia moyo. Kuna mazingira tulianguka kwenye dhambi, lakini Mungu katuinua. Tulipokuja kwako na kutubu, ukatusamehe. Kama wewe Bwana ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama mbele zako? Lakini Bwana, kwako kuna msamaha, ili wewe Mungu uliye hai ukapate kuogopwa. Na kushukuru Mungu kwa neema yako. Wakati ambapo tuliugua wiki iliyopita, Mungu ulituponya. Wakati ambapo wengine walijeruhiwa kwenye kazi zao, Mungu uliwatia nguvu. Tunakushukuru kwa yote, maana wewe ni Mungu mwema na fadhili zako ni za milele. Jumatatu ya leo tunauona wema wako Mungu na huruma zako kwa upya kabisa. Kama maandiko yasemavyo, ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu huruma zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Jumatatu asubuhi ya leo tunaona Mungu huruma zako kwa upya kabisa. Tena huruma zako hazibagui, ikiwa mtu anakuamini wewe au hakuamini wewe, huruma zako Mungu hazibagui. Baba, ninakushukuru mno kwa ajili ya asubuhi hii. Basi ninaomba Mungu ukaseme nasi. Roho Mtakatifu sema nasi. Mungu mwenye nguvu sema nasi. Sema na mtoto huyu, sema na kijana huyu, sema na mama huyu, sema na baba huyu, ukamhudumie we mwenyewe. Ukanifanye kuwa chombo tu kiteule asubuhi ya leo kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Hakika ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake kwetu ni mkuu mno. Na mimi asubuhi ya leo ningependa nikuletee ujumbe huu wa kinabii kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 mpaka wa 51. Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 mpaka wa 51. Upo ujumbe ambao Mungu anataka kuzungumza nawe asubuhi ya leo. Neno la Mungu linasema hivi: siku ya pili yake Yesu alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Yakobo. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo haja kuita, ulikuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini, amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Bwana na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji wangu. Ningependa niseme kwa uchache kwa habari ya Nathanaeli, jinsi Bwana Yesu alivyoweza kumwambia mambo yake, na Nathanaeli akahamaki sana kwamba umepataje kunitambua? Bwana Yesu anamwambia zaidi ya mambo ambayo alidhani aweza kuwa anayafahamu kuhusu yeye. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.3 Mashujaa FM, Mungu anafahamu sana mapito yetu tunayoyapitia kila siku. Anakufahamu sana mapito ambayo unayapitia. Anafahamu jinsi ambavyo unahangaika, jinsi ambavyo una struggle kwenye maisha yako. Anafahamu mno. Yeye ndiye aliye na mambo yetu, mpendwa msikilizaji wangu, na anajishughulisha mno kwa ajili ya uhai wako. Ule nini, unywe nini, uvae nini, jinsi ambavyo unapaswa kushughulikia mahitaji ya watoto wako. Anajua unapaswa kufanya nini. Katika hayo unayoyapitia, yamkini wapo watu wamekwisha kukusema mno. Yamkini wamekwisha kusema kwamba hakika hautofaulu katika hayo mapito ambayo unayapitia. Yamkini wamejaribu kukukebehi. Wanasema kweli jambo jema linaweza likatoka kwako, kwamba uchumi mzuri unaweza ukatoka kwa mtu kama wewe, nyumba nzuri inaweza ikajengwa na mtu kama wewe, biashara nzuri inaweza ikawa na mtu kama wewe, gari zuri anaweza akawa nalo mtu kama wewe. Yamkini wapo watu ambao wamekuwa wakikubeza kwamba familia nzuri inaweza ikajengwa na mtu kama wewe, kwamba mtoto awezaje kupatikana kwenye tumbo la uzazi wako, kwamba mavuno mazuri yanaweza kupatikana kwenye mashamba ya mtu kama wewe, kwamba ufaulu wa masomo mazuri unaweza ukapatikana kwa mtu kama wewe, kwamba kampuni nzuri inaweza ikamilikiwa na mtu kama wewe. Yamkini wanasema mambo kama hayo. Jambo jema linaweza kutoka Nazareti yako. Ndugu yangu, pamoja na Nathanaeli kujaribu kubeza kwamba jambo jema haliwezi kutoka Nazareti, Yesu alimdhihirishia kwa introduction ndogo tu, kumwambia kwa habari ya mambo ya maisha yake, kwa sababu Yesu alikuwa akimjua vyema, kwa sababu Yesu anatujua vyema. Yesu anatujua vyema, mpendwa msikilizaji wangu. Akiamua kufinyanga jambo lolote litokee kwetu, linatokea. Akiamua kufinyanga tumbo la mama ambaye alikuwa akionekana tasa kwenye jamii, anaweza akalifinyanga na kulifungua na Mungu akampa mtoto. Alifinyanga tumbo la Hana, mtoto Samueli akatokea. Alifinyanga tumbo la Sara, mama bibi mwenye miaka karibu 100, alifinyanga tumbo lake akapata mtoto Isaka. Rebeka tumbo lake lilifinyangwa akazaliwa mtoto, wakazaliwa watoto Esau pamoja na Yakobo. Raheli, Mungu alifinyanga tumbo lake, wakazaliwa watoto kwenye tumbo lake. Kwa sababu Mungu anajua maisha yetu, anaweza kutufinyanga kwa namna yoyote ile na tukaweza kutoa matunda mazuri. Ndugu yangu, jambo jema laweza kutoka kwako. Jambo jema linaweza kutoka Nazareti yako.
Acha watu wabeze kwamba jambo jema linaweza kutoka kwenye Nazareti ya mtu huyu. Ninakuthibitishia katika jina la Yesu, kama utamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yuko tayari kukusaidia. Anamwambia Nathanaeli, kwa kuwa waamini utaona mambo makubwa zaidi. Tukimwamini Yesu, yuko tayari kutuonyesha mambo makubwa zaidi. Tukimwamini Yesu, yuko tayari kutupitisha kwenye mambo makubwa, nasi tukafanyika kuwa Nazareti njema yenye kutoa matunda. Tukimwamini Bwana Yesu, hakika yuko tayari kutuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyajua. Yale maneno ya kinabii aliyosema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyajua. Kama tukimwamini Yesu, haya mambo ndipo yanapoweza kutimia. Ndipo yanapoweza kutimia. Tukimwomba yeye, anaweza kututimilizia. Anaweza akatuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo tulikuwa hatuyajui. Lakini sharti lazima tumwamini Yesu. Lazima tumwamini Yesu. Anamwambia Nathanaeli, kwa kuwa waamini ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, utaona mambo makubwa zaidi kuliko haya. Mpendwa msikilizaji wangu, nakwambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama utamwamini Bwana Yesu, jambo jema laweza kutoka kwako. Njoo uone mwana wa Mungu na kusihi. Njoo uone mwana wa Mungu aliye hai Yesu Kristo, ambavyo anaweza akatokelezea jambo jema katika maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye nyumba yako, kwenye mwili wako huo ambao umekuwa ukiugua kwa miaka mingi. Watu wanakubeza ya kwamba huyu atakufa tu, kupona hatapona. Ndugu, ninakuambia katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, kama utasikia sauti hii ya Roho Mtakatifu akizungumza nawe, ukiamini, jambo jema linaweza likatoka kwenye mwili wako. Afya njema inaweza ikatoka kwenye mwili wako. Nguvu inaweza ikatoka kwenye mwili wako. Kama ulikuwa huwezi kutembea, sasa utaweza kutembea. Kama ulikuwa huwezi kufanya kazi, Mungu atakuinua. Kama utamwamini Yesu, yuko tayari kukuinua. Jambo jema linaweza likatoka kwenye mwili wako. Hebu mwamini Bwana Yesu, uone kama atashindwa kukusaidia katika hilo pito ambalo unalipitia. Njoo uone leo. Chukua hatua ya kiimani. Njoo uone, mpendwa msikilizaji wangu. Njoo uone kama ambavyo Kristo alivyomwambia Nathanaeli, kwa sababu nilikwambia, nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Si tu kwamba ninataka nikuaminishe kwamba Yesu anaweza akakutana na haja za moyo wako. Huu ni ukweli ambao uko wazi. Yeye anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama tukimwamini yeye, yuko tayari kutufanyia mambo makubwa kuliko haya ambayo tumekuwa tukiyaona. Haijalishi tunapita kwenye mapito ya namna gani, haijalishi watu wametubeza namna gani, ya kwamba jambo jema haliwezi kutoka kwenye maisha yetu, jambo jema haliwezi kutoka kwenye kazi zetu, jambo jema haliwezi kutoka kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini Yesu anasema kwamba kama tutamwamini, kama tutaenda kwake na kumwamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye aweza kufanya mambo makubwa kuliko haya ambayo umekuwa ukiyasikia. Mungu yuko tayari kufanya mambo makubwa, mpendwa msikilizaji wangu. Yuko tayari kufanya mambo makubwa. Yuko tayari kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Mungu yuko tayari. Mungu wangu yuko tayari kufanya mambo makubwa, mpendwa msikilizaji wangu. Yuko tayari kufanya kwa ajili yako. Kama utakuwa tayari kumwamini, yuko tayari kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Nimekuwa nikikwambia usiangalie historia ya maisha yako, umeanguka namna gani, ulikuwa kwenye lindi la dhambi kwa namna gani, usiangalie hilo. Yesu yuko tayari kukufinyanga kwa upya. Yuko tayari kufanya upya, na jambo jema linaweza kutoka kwako. Wako watu walikuwa wachawi kuliko wewe, walivyomgeukia Yesu, Yesu akawasamehe, akawaponya, na sasa ni watumishi wa Mungu. Walikuwa wazuri, walikuwa ni wenye dhambi, walivyomgeukia Yesu, Yesu akawaponya, akawasamehe, akawafinyanga, na leo wanamtumikia Mungu ali hai. Nilienda kwenye mkutano wa Injili mwaka jana, eneo moja linaitwa Mitundu kule Itigi ndani. Nikakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ametokea Mwanza, kaja kwenye mkutano ule, ukatolewa ushuhuda kwa ajili yake jinsi ambavyo alikuwa ameishi maisha magumu kwenye maisha yake. Takribani miaka yake, kipindi hicho ninaonana naye alikuwa na miaka karibu 50, lakini alikuwa na miaka michache kama 4-5 hivi tangu aokoke akimtumikia Mungu. Anasimulia jinsi ambavyo yeye kwa sababu ni mwenyeji wa Mwanza, Jinsi ambavyo magereza yote ya Mwanza na vituo vyote vya polisi vya Mwanza, jinsi ambavyo aliingia na kutoka. Shetani alimtesa, alikuwa jambazi, kila eneo alikamatwa, aliswekwa ndani, akitoka anakamatwa, anaswekwa ndani. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni maisha magumu sana. Ukatolewa ushuhuda, akakutana na Yesu akiwa gerezani, naye akaokoka, na sasa anamtumikia Mungu. Na sasa amekuwa mtu mwema, si mwizi tena, si mlevi tena, si mzinzi na mwasherati tena, anamtumikia Mungu aliye hai. Mpendwa msikilizaji wangu, nawe ukiamini leo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kwamba yeye anasamehe na kuponya, atafanya mambo makubwa kuliko hayo. Atafanya mambo makubwa, mpendwa msikilizaji wangu. Na kutaka uchukue hatua ya kiimani. Nataka uchukue hatua ya kiimani, mpendwa msikilizaji wangu. Ninapoenda kuomba nawe, chukua hatua ya kiimani ya kwamba Yesu, ninatambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu na uko tayari kufanya mambo makubwa kuliko haya ambayo ninayasikia. Waefeso sura 3 mstari wa 20 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuliyoombayo wala tunayowaza ndani ya mioyo yetu, kwa nguvu ile itendayo kazi ndani yetu kwa njia ya imani. Mpendwa msikilizaji wangu, ukichukua hatua ya imani, Mungu leo yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukufinyanga kwa upya, akakutumia. Jambo jema linaweza kutoka kwenye maisha yako, linaweza kutoka ndani ya ndoa yako, linaweza kutoka ndani ya nyumba yako, linaweza likatoka jambo jema kwako na ukabaki unaishangaza jamii inayokuzunguka. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye ameusikia ujumbe wako na yuko tayari kugeuka. Jambo jema linaweza kutoka kwa mtu huyu ikiwa yuko tayari kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe uko tayari kumfanyia mambo makubwa kuliko ambayo anayawaza. Bwana, ninaomba umsaidie. Pale alipoanguka Yesu, naomba umsaidie. Pale aliporudi nyuma, naomba umsaidie. Neema yako Baba ninaomba ikamkalie kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na kila nguvu za mchawi ambazo zimekuwa zikimsumbua na kumrudisha nyuma kiimani. Katika jina la Yesu ninazipinga na kuzikemea nguvu hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, ninaomba ukapate kumsaidia. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tena kuwa pamoja naye. Neema yako Mungu yatosha kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unasikia ndani yako kwamba Bwana unatamani akakuinue, unatamani Kristo akakuinue asubuhi ya leo, hata unapoenda kwenye majukumu yako, basi mkono wa Mungu ukawe mbele yako. Hebu omba sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninahitaji kutiwa imani nawe. Ninaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tena ulikufa na kubeba dhambi zangu pale msalabani. Naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, naomba unirehemu, unisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu. Ninaubeba msalaba wako Yesu kukutumikia wewe kuanzia leo, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi ninapenda kukutakia baraka za Bwana Yesu Jumatatu ya leo, maana Yesu yuko hai. Basi Yesu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu, Mungu atembee pamoja nawe. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kuniambia ili nikaombe kwa ajili yako, namba zangu ni 0786 96 9273, 0786 962, 0786 96 9273. Nipigie simu au nitumie ujumbe wa message, nami nitaenda kusoma, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Lakini kama umekuwa ukibarikiwa na kipindi cha Amka na Yesu, naomba usiwe mchoyo. Hebu mshirikishe na ndugu yako, mshirikishe rafiki yako, mshirikishe jirani yako, mshirikishe mfanyakazi mwenzio. Mwambie kwa habari ya kipindi cha Amka na Yesu saa 11:30 mpaka saa 12 kamili, tukapate kula na kunywa pamoja katika redio yako hii pendwa ya Mashujaa FM. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.